Ni wasaa wa kutazama taarifa zetu kutoka hapa G24 Swahili. Tulionayo ni pamoja na kikosi cha msaada wa haraka cha Sudani RSF kimetangaza habari ya usitishaji vita wa upande mmoja wa saa 48 kuanzia leo Jumanne kwa ajili ya maadhimisho ya sikukuu ya Eid al-Adha. Mtu mmoja amepigwa mawe hadi kufa kwa tuhuma za kukufuru dini huko Nigeria. Na nchi za Umoja wa Ulaya zimekubaliana kuongeza msaada wa kijeshi wa Ukraine. Tuanzie Moscow. Putin amesema majaribio yote ya kuzua machafuko yatashindwa. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesifu roho ya uzalendo ya taifa hilo kwa kuepuka umwagaji damu mwishoni mwa juma, akilaani uhaini wa kampuni ya kijeshi ya kibinafsi ya Wagner katika hotuba yake ya jana Jumatatu jioni. Putin amemshukuru Rais Alexander Lukashenko wa Belarusi kwa kuchangia kwa kusaidia utatuzi wa mgogoro huo kwa amani. Pia alithibitisha makubaliano yaliyofikia Jumamosi kwamba wanachama wa Wagner wanaotaka kufanya hivyo wanaweza kuondoka kwenda Belarusi, kurudi nyuma kwa familia zao au kujiandikisha tena katika jeshi la Urusi. Rais Putin amewashukuru watu wa Urusi kwa uvumilivu, uzalendo pamoja na umoja kwa kuonyesha uungaji mkono thabiti usio na utata kwa utaratibu wa kikatiba. Putin aliongeza kwa kusema majaribio ya kuzua machafuko ya ndani nchini yatashindwa. Vilevile Rais Putin amelaumu uandaaji wa uasi huo na usaliti uliofanyika dhidi ya taifa la Urusi na raia wake. Rais Putin ameongea kwa hisia akisema wao Magharibi na Ukraine walitaka wanajeshi wa Urusi wauane wao kwa wao ili wanajeshi na raia wafe. Rais wa Urusi amewashukuru askari wa jeshi la Urusi na askari polisi pamoja na huduma maalum ambao walibaki waaminifu kwa kiapo chao, na alibainisha ujasiri wa kujitolea wa marubani mashujaa waliokufa ambao waliiokoa Urusi kutokana na janga. Amewashukuru wanachama wa Wagner ambao walifanya uamuzi sahihi, ambao waliacha kuvuka mpaka na kuingia katika umwagaji damu wa kindugu. Huko Khartoum, kikosi cha msaada wa haraka cha Sudani RSF kimetangaza habari ya usitishaji vita upande mmoja wa saa 48 kuanzia leo Jumanne kwa ajili ya maadhimisho ya sikukuu ya Eid al-Adha. Kamanda wa kikosi hicho Jenerali Mohamed Hamdan Dagalo ametangaza hayo katika ujumbe wa sauti uliorushwa hewani na televisheni ya Al Arabiya na kuongeza kuwa uamuzi huo wa kusitisha mapigano unatekelezwa leo Jumanne na kesho Jumatano. Uamuzi huo wa upande mmoja wa RSF umetolewa katika hali ambayo makubaliano kadhaa ya kusitisha mapigano nchini Sudani yamekiukwa huko nyuma, huku hali ya taharuki ikiendelea kushuhudiwa katika nchi hiyo ya kaskazini mwa Afrika. Vita vya kuwania madaraka nchini Sudani ni baina ya jeshi la taifa la nchi hiyo linaloongozwa na Jenerali Abdel Fattah al-Burhan na kikosi cha RSF chini ya uongozi wa naibu wake wa zamani Jenerali Mohamed Hamdan Dagalo. Hata hivyo, Haitham Ibrahim, waziri wa afya wa Sudani, ametangaza kwamba hadi sasa mapigano hayo ya ndani yamesababisha vifo vya watu zaidi ya 3,000 na wengine 6,000 kujeruhiwa. Nchini Nigeria, mtu mmoja amepigwa mawe hadi kufa kwa tuhuma za kukufuru dini. Usmani Buda, mfanyakazi katika soko la machinjio, aliuawa Jumapili katika wilaya ya Gwandu ya jimbo la Sokoto baada ya kumkufuru mtukufu Mtume Muhammad wakati wa ugomvi na mfanyabiashara mwingine katika soko hilo. Msemaji wa polisi Ahmad Rufai alisema katika taarifa hiyo Jumapili usiku. Mamlaka na wanaharakati wamezusha hasira siku ya Jumatatu kutoka kwa makundi ya haki za binadamu yanayohofia kile walichosema ni vitisho vinavyoongezeka kwa uhuru wa kidini katika eneo hilo. Wakazi walisambaza video zilizoonekana kutoka eneo la tukio zikionyesha umati mkubwa wa watu ambao ulijumuisha watoto wakimrushia mawe Buda aliyekuwa kalala sakafuni huku wakimlaani. Rufai alisema kikosi cha polisi kilipelekwa katika eneo hilo, lakini walipofika kundi hilo lilikimbia kutoka eneo la tukio na kumwacha mwathirika akiwa amepoteza fahamu. Mauaji hayo ni mashambulizi ya hivi karibuni ambayo wanaharakati wa haki za binadamu katika eneo la kaskazini mwa Nigeria lenye Waislamu wengi hubeba adhabu ya kifo chini ya sheria ya Kiislamu katika eneo hilo. Ofisi ya Amnesty International nchini Nigeria imesema kushindwa kuhakikisha haki katika kesi kama hizo kutachochea mauaji zaidi ya kiholela. Serikali haishughulikii swala hili kwa umakini na hilo linapaswa kubadilika. Isa Sanusi, kaimu mkurugenzi wa Amnesty International Nchini Nigeria, alisema. Kwingineko, nchi za Umoja wa Ulaya zimekubaliana kuongeza msaada wa kijeshi wa Ukraine. Nchi za Umoja wa Ulaya zimekubaliana siku ya Jumatatu kuongeza msaada wao wa kijeshi kwa Ukraine kwa dola bilioni 3.8 hadi zaidi ya dola bilioni 13. Kituo cha amani cha Ulaya, The European Peace Facility EPF, ambacho nchi za EU zinachangia kulingana na ukubwa wa uchumi wao, tayari kimetenga dola bilioni 5 katika misaada ya kijeshi kwa Ukraine. Mfuko huo ni tofauti na bajeti ya EU ambayo hairuhusiwi kufadhili shughuli za kijeshi. Mwanadiplomasia wa juu wa kundi hilo Josep Borrell amesema uamuzi huo utahakikisha tena kwamba wana fedha za kuendelea kutoa msaada wa kijeshi kwa vikosi vya washirika wao. Na huo ndio mwisho wa taarifa zetu kwa siku ya leo. Zaidi tembelea tovuti yetu www.g24tv.com. Instagram, Facebook na Twitter ni G24 Swahili.
Leo nina taarifa njema inayohusu mambo ya huduma zote za IT. Kama wewe ni mfanyabiashara au mtu binafsi na unahitaji kufungua kampuni na hujui pa kuanzia, au labda haujui kutengeneza website, TechX tuna uwezo mkubwa wa kukufanyia hiyo kazi. Kifupi ni hivi, TechX tunatoa huduma zote za IT kama vile domain sale au kutengeneza tovuti zote za .com, .net, .uk, .tz na kuendelea, cyber security, hosting na VPS hosting, database, server game, cloud service, website, apps, professional emails, UI au UX in design, online marketing na AI au artificial intelligence. TechX tunapatikana Watford, United Kingdom. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya store.techx.live na email yetu ni support@techx.live. TechX, innovating the future.